Leo tutakuwa na concept mjumuiko, kwa maana ya kwamba analysis itachukua concept kwenye episode ambayo imepita as kuanalyze, lakini pia kwenye hii ya leo ambayo imetoka, basi tutaweza kuanalyze na kufocus what will happen to the next episode. So nimefikiri na kutafakari ni kwa namna gani ambavyo Mdoli na Baba Karobo wanakutana na barriers nzito ambazo huenda zikapelekea maamuzi yao kwa sasa kumtazama Mungu. I think miongoni mwa mashabiki wamekuwa wakiuliza kwamba Mdoli alisema hataki dog wa aina yoyote aweze kumshauri katika ndoa yake, na kwa sasa anaamua kumtafuta Mungu, right? Sasa mbona haonyeshi dalili eh? Yupo anawaza namna ambavyo Baba Karobo alikuwa anataka kwenda kwenye msitu and so far. Sasa tumeambiwa Sonia ameparalyze. Chanzo ni nini? Maana alipokuwa anazungumza na rafiki yake, kwa maana aliachwa salama, akapewa na fedha matumizi, lakini labda maybe ile simu ambayo alipigiwa Roy pale nyumbani akiwa na Baba Karobo na Mdoli, yawezekana ndiyo ilikuwa inampatia taarifa kwamba maybe Sonia yupo katika matatizo mazito. Na kilichompelekea mpaka Sonia apate kuparalyze mwili ni kitu gani? Mambo ni magumu eh, si ndio? Make sure na subscribe na like na kufinya alama kengele ili kupata updates kwa saa husika. I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. So today tunakwenda kuianalyze hii episode ili kuifocus next episode na matukio ambayo huenda yakaweza kuhappen. So tuanze kama ifuatavyo. I think tukio la Mdoli na Baba Karobo tumeligusia kwa namna ambayo yawezekana katika next episode wakaamua kumgeukia Mungu rasmi na kuanza kumtafuta, wakaenda kanisani kuomba sana, yani mambo yakaanza kubadilika, ya kitu ambacho kinaweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine, wakawa salama na matatizo yakapungua. Nikajiuliza maswali nikasema, shangazi ambaye wamesema atakuja kumsaidia Mdoli hapa nyumbani, I think ni mke wa pastor, ndio? Yes. Na Roy tayari kimeshamramba dada wa kazi, in fact hana uwezo wa kuidhuru hii familia isipokuwa amejaribu kutumia njia pacha kuweza kumwambia kwamba kile kitu ambacho alikileta hata kama ilikuwa ni sumu, lakini amemtia mashaka kwamba hey, hii familia kumbe kwa namna yote ile inaweza isidhurike, lakini imekuwa ni kama protection ama ulinzi kwa upande wa Rembua kwa sababu hawezi kufanya kitu kibaya kutoka kwa Roy. Unajua amejiokoa sana. Laiti angeonyesha kumgeuka isingekuwa nzuri, si ndio eh? Kwa hiyo amejaribu kuongea katika namna ambayo imemuhifadhi aonekane kuwa ni mwema. I don't know raundi nyingine akija anaweza kuzungumza kitu gani. Sasa tubaki kwenye concept ya muhimu sana kuhusu Samila. Unajua Samila bana na huyu mzee wa house, nilishawahi kuzungumza kitu zamani kidogo, nikasema ipo siku tutakuja kuona mzee anammezea mate huyu binti. Sasa binti ameshagundua kwamba mzee anahitaji kitu fulani kutoka kwake, right? I don't know kama akirudi akaketi naye sasa, anawaza nitamwambiaje mtoto kama huyu, nitamweleza nini? Kumbuka huyu binti alikuja na mavazi fulani hivi zamani akamkataza. Sasa uvumilivu mzee umemshinda, anaona hii pisi nikiacha sijui itakuwaje. So tuna expect kwamba labda katika mazungumzo yao wanaweza akazungumza, lakini mambo yasiwe sawa kivile, kila mmoja akawa na majibu ambayo huenda yasiwe mazuri. Kumbuka Samila ni mpenzi wa mtu, mpenzi wa Jay. Kwa hiyo sijui na Jay yupo tayari kuja kuonekana kufanya chochote ili walau aweze kumuoa binti. Sasa mfano binti akawa ni mjamzito ana mimba ya Jay itakuwa ni nzuri, lakini ikija kuonekana kwamba binti ana ujauzito wa bosi alafu Jay anataka muoe inakuwa ni mbaya sana. Lakini sijui kuna minor concept kuhusu mama yake na Remi, ameenda kumtafuta, atampata wapi? Sijui kama mnanielewa eh? I think kwenye hizi concept kuhusu episode ya leo zimekaa smart kwa brain. Sasa tu focus kwenye concept ambazo hazina majibu kwenye previous episode. Tukianza na concept ya kwanza, Kizito bana amegoma kufa kwenye series, anasema hapana, nahitaji kumfahamu mtu ambaye ameniambukiza maambukizi ya virusi vya ukimwi, si ndio? Na possibility zake kubwa anasema yawezekana Amina ndiye aliyemwambukiza. Na kwa upande wa Remi ambaye sisi tunamfahamu kwamba ndiye aliyehusika, hana mashaka naye kwa sababu ameona ana nawiri mwili wake uko vizuri, ana afya ya kutosha. Kwa hiyo sidhani kama atakuwa ni mtu ambaye amemwambukiza. Hayo ni mawazo alionayo Kizito.
Na ili Kizito aweze kufahamu ni kipi ambacho kinapaswa kifanyike, cha kwanza ni Kizito kwenda na Amina kwa hospitali wakapime ili wajue je, ni nani mwenye maambukizi, na majibu huenda akaja Kizito ndiye mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sababu alitembea na Amina na mara baada ya kumwacha Amina ndipo akaja kurejea kwa nani? Kwa Remi. Kwa hiyo Amina ni mzima wa afya, na ikionekana Amina ni mzima wa afya, maana yake hali ya Kizito itaanza ku think about Remi kwamba ndiye aliyeniambukiza. So akimchukua na yeye wakaenda kwa hospitali wakapima, au kabla ya kwenda hospitali Amini Remi akasema bana, kwa vyovyote vile yawezekana wewe ndiye ambaye umeniambukiza, kwa sababu mtu wa kwanza hana, tukienda kupima inawezekana kuwa ni wewe. Na Remi akasema wala usiteseke, mimi ndiye niliyekuambukiza. So Kizito anaweza kupata mstoko mkubwa sana na afya yake inaweza kudolola, mwisho wa siku akaja kufa kama jinsi ambavyo amegoma kufa kwenye previous analysis, I mean kwenye episode iliyopita ya 131 kama sikosei, right? Ehe. Na nikawaza nje ya box kwamba wengi wanatarajia kupitia mwandishi wa hii hadithi kwenye concept ya Kizito kupatikana solution, mizani ipimwe. Either kama ataamua kuchukua dozi na kuishi, basi aishi ili kuisaidia familia, ili watu wengine pia waweze kujifunza. Lakini anaweza pia akamuondoa kwenye series, manake akampa nafasi ya kupoteza maisha ili wengine pia waweze kujifunza. Zote ni possible. Sasa sijajua nyinyi wenzangu natamani kifanyike kitu gani, ila nikasema hivi, kipindi Kizito anamfikiria Amina tayari Remi ameshaondoka na Nasara na wamekimbia, hayo ni haieleweki, I mean wamekwenda wapi? Yawezekana wametokomea kusikujulikana kwenda kuanza maisha yao mengine huko, so mpaka aje kumpata sijui kitokee nini, itakuwa ni ngumu. Although mama yake mzazi na Remi amekwenda kumtafuta, sijui kama atampata, hatujui. Lakini ukweli ni kwamba akija kujua kama Remi ndiye aliyemwambukiza Kizito, huenda afya yake ikadhoofika sana kwa sababu ya mawazo atakayo kuwa nayo, sijui. Tukija kwenye concept mbili za mwisho, ya kwanza ni kuhusu Kizibo. In fact ameshafukuzwa kwenye previous episode kwamba aondoke kaishi na maisha yake mengine, atafute kwa kwenda, na nikasema kwenye uchambuzi uliopita kwamba yawezekana akamtafuta Kamkondei Fashion waweze kuzungumza, lakini wanaweza, na hapo pia kuna possibility kwa sababu Fashion kwa sasa hana mtu, mawazo yako mengi, ni mtu wa kukaa tu kuwaza. Tayari yule mwanamke ambaye alimkabidhi fedha akamwamini ameshaondoka, amemtapeli fedha 900,000 sijui hizo, amekutana na Ivan, unajua yupo kwenye wakati mgumu. Sasa sijajua kama ataamua kumrudia Kizibo ama ikawaje. So kuna option mbili, ndio na hapana ndani yake. Na katika hilo kama ikatokea kuna option ya hapana, basi huyu Kizibo anaweza kumrejea Lufa, na Lufa saizi hajulikani yu wapi, right? Hafahamu, naamini hatufahamu alipo kwa sababu kazi hazipati, michongo na buma, hatujui alikokwenda. Maisha ni magumu sana, na hata kama akikutana naye kusema wayajenge warudiane, sijui, lakini kama itakuwa possible maybe inawezekana wakarudiana, alafu tukapata uchacho mwingine kwenye segments zao. Ila sehemu ya mwisho ambayo maybe Kizibo anaweza kwenda ni kwa Mdoli pamoja na Baba Karobo kuomba samahani kwa yale yote ambayo alikuwa ameyafanya, lakini hii itakuwa ni ngumu kwa sababu wataamini huenda amekuja katika picha nyingine ambayo labda ndiyo kigezo cha yeye kuweza kuidhuru ama kuja kuidhuru hii familia, ingawa tunafahamu kwa sasa hana chochote. Kwa hiyo by the way lazima watamfukuza tu. And katika hii concept kuna kitu nitaka nikiseme, sema kimenitoka ghafla kwenye brain kwa sababu sikukinukuu pembeni, ni muhimu sana yani. Anyway, nikikumbuka nitawaambieni even hata huko mbele ya safari. Ila kwenye concept ya mwisho kabisa, anyway, nimeikumbuka. Mdoli na Baba Karobo wanaamini kwamba Kizibo bado yuko na nguvu zake. Sasa akija kuonekana yupo na shangazi Kaja yake na jinsi ambavyo amepauka anaomba msaada, wanaweza waka think about hili jambo Kisoda na analielewa kweli, na kama analielewa inakuwaje? Kumbuka Baba Karobo hakumwambia Mdoli kwamba Sonia pamoja na Kizibo hawana uwezo wa kumfanya chochote kile, yani ni kama mandondocha mazezeta fulani, si ndio? Kwa hiyo hata wangeingia kwenye msitu ingekuwa ni impossible kuweza kuletewa madhara, yani isingetokea kwa namna yote ile, japokuwa hiyo concept hakuweza kuizungumza. So kama akija basi mengi tunaweza tukaiona. Nafikiri kuna mengi ya kujifunza, as mwisho wa ubaya ni aibu.
Kizibo atakwenda kumbuka sana, lakini alichokifanya Fasheni mwisho wa siku anajutia. Anyway, ni muda wake na yawezekana labda kama Fasheni katika kupiga kwake ukunga nini tunaita wale wa Kenya mnaita nduru kama akipiga sana nduru basi anaweza karudiana na Nasra. Sasa sijajua kama mpo tayari ama hampo tayari. Nafikiri maoni yenu mnaweza mkadrop kwenye box la comments hapo chini. Though nafikiri tunakaribia kumaliza mwezi na updates mbalimbali ndogo ndogo nazidi kuziachia kwenye channel yetu ya Facebook ya Kibox Media. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huku siviweki, ninaviweka special, I mean special kule vinakuwa vinawekwa na details za kutosha. So kama hujani follow kwa upande wa Facebook, karibu sana, nipo kule as Kibox Media. Andika maoni yako kuhusu kile ambacho nadhani kwa sasa Mnduli Baba Karobo anapaswa kukifanya ili kuepuka na matatizo ambayo yanamakuta kila unapotaka kutafuta msaada, basi mambo ya mengine mazito yanaweza kuibuka. I'm your team of, make sure na subscribe, una like na kufinya alama kengele ili kupata updates kwa saa husika. See you until the next time. Ciao.